Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na kitu kingine kabisa ambacho ni kizuri sana, ambacho kina manufaa makubwa sana, ambacho kina khawasimu nzuri sana utakapokuwa unakitumia kitu hichi. Kitu chenyewe ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyosimulia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man salla rak'ataini wa qaraa suratul ikhlas 30 marra buniya Allahu lahu alfu qusuran fil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Bibi Aisha anasimulia mwenyewe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mtu yoyote atakayeswali rakaa mbili, rakaa mbili hizo ukasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad mara 30, yani raka ya kwanza ukaswali ukasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 15, na raka ya pili ukasoma tena alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 15. Kwa hiyo kwa rakaa mbili hizi ukisoma suratul Ikhlas mara 30, basi Mtume Muhammad anasema buniyallahu lahu qasran fil janna, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujengea jumba la ghorofa kesho peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anatupenda sana, lakini sisi hatupendeki. Tutakapokuwa tunatumia adhkari kama hizi, ukiswali rakaa mbili hizi ukasoma Ikhlasi rakaa ya kwanza 15, rakaa ya pili Ikhlasi mara 15, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea kasra, atakujengea jumba la ghorofa peponi. Hadithi kaipokea al-Imamu Tirmidhi. Hadithi hizi ni sahihi kabisa, hazina mushkil. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusikose kuswali rakaa mbili hizi muda wowote. Ukiamua kuswali baada ya Isha, swali. Ukiamua kuswali baada ya magharibi, swali. Ukiamua kuswali baada ya kumaliza swala zako za sunna za usiku, basi unaweza ukaswali rakaa hizi, ni muda wowote, hazina muda maalumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi muda wowote utakapoamua kuswali, basi swali rakaa mbili hizi, soma sura mbili hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata kila darasa ambayo ninayotuma hapo mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.